Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tunakutana kwa zote mtandao ya kijamii. Tuko hapa na Official Nai. Nai bana ameweza kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku siku ya ilikuwa ni juzi kuwa ameposti ile taarifa ambayo dada yetu Official Nai simu yake iliweza kulipuka ikawaka kwelikweli, na video nadhani iliweza kupostiwa na kapteni, aliweza kuwaletea na sio yeye tu, maanake pia dada yetu ambaye ni Tess isha kutokea shida kama hii hii na akajaribu kuelezea, lakini pia imetokea kwa Official Nai. Kwa hiyo unaambiwa tuwe makini sana na simu zetu, tuwe makini sana na simu zetu, uweze kaunguza nyumba kabisa, kwa sababu kwa mfano hapa huenda asinge kuwepo, asingewahi, basi tungekuwa tunaongea mengine kabisa. Hii sofa unaona ilivyoungua na video hii by the way nadhani kapteni anaweza kuwekea siku ya juzi hiyo. Mwijaku yeye alichokisema kwenda kwa Nai, alisema kwamba pole sana Official Nai, ila jaribu kujiongeza, acha kununua simu za kitaani huko Mwenge na Vingunguti, hayo ndio madhara yake. Hakikisha unazikwepa simu refurbished, na nikuhakikishie punguza mdomo upate iPhone 15. Halafu akacheka iPhone 15, apunguze mdomo aweze kupata iPhone 15. Sasa Official Nai baada ya kuwa ameambiwa vile, ni kama vile akupenda, ni kama vile alizalilishwa kuambiwa apunguze mdomo aweze kupata iPhone 15. Lakini asio anachukua pia simu ambazo ni za Vingunguti huko ndani ndani, achukue simu ambazo ni OG kabisa. Naye akamwambiaje? Wewe jitu zima, wewe jitu la mtumba, chokoza hao hao uliowazoea kwa chokoza, sio mimi. Nitakudhalilisha na unajua faili lako ninalo. Kaa kwa kutulia, mtu mzima kisheti na shape lako kama Sanchoka. Nomba uniache, staki madharau. Wasabola Insta imeanza kuchangamka ka Mwijaku na Nai. Sasa nombeni hii vita iende haraka haraka bana, tuna vitu vingi sana tunasubiri. Wasikwamba alafu mimi nilicomment kitu, kuna chokola aliyeniambia achana nao hao wanajuana. Mwijaku anaingiliaga vitu jamani, anapendaga kuongelea mambo ya watu wakati mwenyewe ya kwake na mshinda. Wasema wanajuana kweli, maana Nai kasema ana faili lake, labda walikuwa kwenye shughuli au wanakuaga wanazagamuana. Kwa hiyo hawa watu wanajuana kweli kama ambavyo huyo alivyokuambia. Labda walikuwa wote jamani, ndio mimi nataka nijue hilo faili linasemaje. Kwa mfano labda tu Nai ya posti tu tena tuweze kuenjoy wote pamoja, au nyewe mnasemaje? Wasi kwamba toka mmeanza kusema mna mafaili ya Mwijaku, sijawahi ona mtu akalitoa faili lolote la Mwijaku, ila watu wengi wanasema nina faili lako na faili lako, mbona tuoni hilo faili ikitolewa? Wasi kwamba si ndo hapo sasa jamani, wanatuchoshaga tu siku zote, wanasemaga wana mafaili ya wasanii, lakini ukiangalia hata mafaili hayatolewi. Sasa ndo nini sasa, mimi nitakuaminije kama una faili la Mwijaku kama faili lenyewe hataki kulitoa? Wasi kwamba huyu Diamond anajifanya serious huku, ila kwenye party zao kuko anakuwaga ni mtu wa ajabu kweli. Wasema Jaku boy mjanja sana, kwanza akigombana naye utajizalilisha mwenyewe, yeye hana cha kupoteza, utaongea yote, lakini mwisho wa siku yeye anaendelea na maisha yake na anaendelea kuongea kama kawaida. Mbona kakaangu hajatajwa jamani? Kwa nini tena ana shape kama Sanchoka jamani? Hapo kwa kweli umemdhalilisha sana Mwijaku, kumwambia ana shape kama Sanchoka, hapo umekosea mno dada yetu kipenzi, tukwambie tu ukweli. Kwa nini tena Sanchoka jamani? Wasema wadau wengi kumbe wana siri za Mwijaku. Mbona kila mmoja anasemaga tu nina siri zako na siri zako. Nani asiyekuwa na siri za Mwijaku na mimi nimpatie akatangazia ulimwengu kwamba siri za Mwijaku yupo nazo. Maana kila mmoja anayekuja anasema ana mafaili ya Mwijaku. Wasema kwamba jamaa anajuaga kukera sana mpaka yanaboa, anaingiliaga vitu vingine ambavyo havimuhusu. Ndio maana wameshamchoka sawa, wanawake wanaamua kutoa siri zingine ambazo hata tulikuwa hatuzifahamu hapo kabla. Wasa kwamba Sanchoka kafata nini tena hapa jamani, mwacheni mdada watu. Lini atamdhalilisha? Mimi nasubiri jamani. Hiyo kudhalilishwa kwa Mwijaku napenda kweli kweli, natamani nione ana kitu gani ambacho kitamfanya adhalilishwe. Kwa hiyo hapa nakwambia yeye ni shida yake kubwa ni kuona Mwijaku anadhalilishwa kwa namna gani vipi, kwa sababu kila mmoja anakuja anasema kwamba Yeye mafaili ya Mwijaku anayo, mafaili ya Mwijaku anayo. Sasa wanasubiri waweze kuona ni yupi ambaye atakayemdhalilisha Mwijaku kweli kweli. Wasikwamba lini atamdhalilisha, tukae na bando, maana wengine vocha ni ya mgogoro. Kwa inabidi tukae tujiandae lini utamdhalilisha, ili tujiandae kama tunaweza kujipiga piga tukapata pesa kwa ajili ya kumdhalilisha huyu bwana ndugu. Wasikwamba shida kila mtu ana siri za Mwijaku na hawazisemi. Sasa ndo nini? Kwa nini Sanchoka jamani, nimelia kwa uchungu. Jamani Mwijaku shape kama Sanchoka. Uko vizuri kweli kweli. Wasema kwamba nisikia faili la na shape sijui itakuwa faili gani. Nikisikia faili na shape basi najua faili ambayo ipo nalo ni la connection tu na sio kingine. Faili tena jamani mkuu, mbona mkubwa shusha faili jamani, tutakuomba ushushe hilo faili tuende nalo pamoja kwa kipindi hiki cha msimu. Wasema du, jitu la mtumba mdomo kama mamba, si alikuwa na mtu wake huyu. Mbona siku hizi maneno mengi sana huyu naye atuache. Wasema kuna namna isiye kwa kweli, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mimi naangalia naona kabisa kuna baadhi ya mambo hayaendi kama ambavyo inatakiwa. Nyie wapumbavu, hii ni mipango yenu kenge nyie, hakuna lolote. Wasema watuma haraka hizo video zake tujue huyu ni mbwa mtoto wa kiume, ana makalio makubwa kuliko hata mwanamke. Huyu atakuwa na akili kweli? Mwijaku ndo yuko hivyo, makalio makubwa akili kidogo. Wasema kwamba Mwijaku kamfanyia tena mtoto wa watu. Wasema Nai ananunua simu za Tandale kumbe. Okay, ndo maana zinalipuka. Ungekuwa unanunua simu za kisasa sidhani kama zingelipuka. Mnanunua mafamba. Wasema kwa nini Sanchoka tena jamani? Yaani mpaka nachoka mkimtaja yule dada navyompenda mimi mpaka moyo wangu naenda mbio kweli kweli. Mimi nampenda sana Sanchoka. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Uwe comment yako hapo chini sana kama namba lako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online. Basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mstabili wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na kupata zote hapo, sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates na taarifa nyingi zaidi. Ciao.